Na majira ni saa 12 majira ya Afrika ya Mashariki, 1 Afrika ya Kati. Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibu sana kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi, na tuanze na mitazamo hii kutoka kwa ndugu zetu ambao wako wanatusikiliza.
Sawa, hivi niko nitasemezea kuhusu mambo mnatoka kuzungumzia mchana ya Bertrand Bisimwa. Sasa kama nasema vile Mzee Rajabu, nitakwambia hivi, mushisabu asema umu tunaweza kujikuta na maharamia na ile maharamia inajua originite yabo, mushisabu ile batu saba Bertrand Bisimwa ni maharamia yenye labda unaweza kujikuta anaweza kuwa mama yake alikuwa malaya, aliweza kuwa mkongomani ila alikuwa malaya. Mumalaya wake sasa alienda kuchukua ujauzito na batusi batoto bakaini. Sasa anaweza kumzala kuona kama mama alimlea umu muudongo wa Kongo, munaweza kuona kusema ni mkongomani, me mama yake alikuwa malaya na muumalaya wake njo mule alienda kubeba mimba ya Bertrand Bisimwa na kizazi cha Kaini. Sasa, ingawa anasema FARDC Bazalendo na ba FDLR, mushishangaa ile habari ndugu yangu, kwa maana anatetea mahali damu yake ilitokea. Muchisabu asa maharamie na kuwaka mwinchi ndio bale ba Bertrand Bisimwa. Sasa kutetea damu ya kutetea kule kwenye damu yake ilitokeaka njo kule kwenye iko na ugomvi na FDLR, meye ni mkongomani. Shi bakongomani ba FDLR ni babantu, tuna mambo gani nabo? Na aizuru batusi tunakuwaka nabo mambo kani bonjo wanatafutaka mambo juu ya kutuvamia muudongo wetu, kutafuta kubeba kipande ya udongo yetu, kutafuta kupora mali yetu, njobo banatutafutaka na maneno shi atukwake nabo neno. Sasa kama Bertrand Bisimwa anasema vile, mwe munakuwaka mkumbebea asema ni mkongomani, manake ni alama ya mwe kuvumbua kusema ni haramia.
Ah, Kabonga Rajabu, unajua hao watu wanatafutaka njia yeyote yenye itawapatia nguvu kusudi wapate gisi wataishi, na walishaishi tu ni kwa uongo tu. Huyu Bertrand Bisimwa alishaona kama walishaenda chini, leo njo wanaleta kuua watu, kuiba, kupora, kufanya mabaya yote, kubaka mabaya yote, lakini wanataka ifunikiwe sasa, wageuzie ngambo ya Kongo, na japo hiyo yote yenye wako wanafanya inajulikana na inaonekana, kila kitu kibaya chote walifanya kilijulikana. Sasa yeye afate tu bandugu yake Rwanda, si yeye ni mwenye Rwanda anajiita iko yani ni adui wa Kongo, anayeitwa adui wa Kongo haiko mkongomani. Afate Barwande bakwabo aende nabo, kama alishaona hakuna mwaye ya kuishi tena, njo anaanza tunga ile uongo. Ile uongo yabo tulishabajua, tulishabaelewa bongo yao yote tulishajua. Kama hawayasema bongo hawayaishi. Mashetani yao si walikuwa wanasema watavuma, wavume sasa tuone. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hawajui mipango wako wanapanga, Mungu iko anaipangua juu ya Kongo. Kongo ile iko pale ya nchi na ya asali na maziwa. Kila kabila yeyote na nchi yeyote inatia macho pale, na njo maana wako wanaitika wakufe juu wakuye Mkongo.
Sasa mwisho watashindwa na walishatushindwa.
Chef Rajabu, bonjour papa. Chef, nisikia watu wanakontrodire sana, wananiambia keno mimi niko M23. Mimi siku ndakuwaka na mentality ase nijiunge na ba M23 wala ni support ba M23 na nilaaniwe na kizazi yangu laaniwe na nikufe kwa kupigwa mawe nikufe. Hakuna watu minachukiaka sababu watu ya Empire Hima. Hakuna watu inachukiaka. Chef, ma 1999 ngwanisema ma 1999 mamangu alikuwa mtu iko nenda Abela. Mamangu alikuwa anatuambia nenda kwa Mnyarwanda mwanjo Mariamu. Mariamu alikuwa na dada mwa Mnyarwanda alikuwa Malia Abela. Sasa alikuwa anabatabiria anabambia siku Barwande banaji nyangula si bachokoze Kongo na yo siku mataifa yote tabapigaka na wanakosa asikia. Shefu wangu. Sasa ile unabii haizi tutimilia shi ndio igeuke shi wa Kongole shi ndio tukufe jamais. Unasikia? Inyo ta sasa ya kuprepare ile unabii timie kwa Banyarwanda juu Banyarwanda ndio biko tufuata mwinchi tu wanakia tupiga, lakini kila siku ndakuwa nasema tunakosa njo leader. Tukikuwa na leader ile unabii stajiri itatimia. Njo Tshisekedi. Tshisekedi apigane. Kama Tshisekedi anaweza pigana, iwe kabisa isha. Kabisa isha. Banyarwanda banajinyangula leo, ba M23 banajinyangula vile ni juu ya Tshisekedi. Nikiongea vile watu wataniambia niko M23. Je dis ceci, kama ndeza kuwa na akili ya kujiunga na M23 nilaaniwe na kizazi yangu laaniwe. Bakongole abapendaki kweli. Bakongole abapendaki. Tshisekedi kwa ma distraction, nikikwambia Tshisekedi iko nafanya distraction ya ma coup d'etat. Ile ni ma distraction. Coup d'etat bien tafuta pitikana ni ya Malanga. Hii coup d'etat ya Tshiwewe ni kwambia chef wangu, ile ni trick. Kama Tshiwewe alikuwa na prepare coup d'etat bien bien, ile ni trick. Politique watu hawajua. Kama Tshiwewe alikuwa na prepare coup d'etat, maki ongwe na ta nama babatu bangishia ma prison, mamakala, manini, malondo, ingiala yote. Ndio kifunga chef d'état major. Ukifunga chef d'armée, c'est-à-dire que unafunga na batu babiko nyuma ke ba mingi ba mingi ba mingi sana. Nasikia chef wangu. Ile ni ma distraction Tshisekedi aoneshe population ya Bakongole ke niko busy na hivi vya ma coup d'etat. Parce que ndio mnajua anaogopa, hajua coup d'etat itatokea wapi. Hajua coup d'etat itaingililia wapi na zingine tu. Maki ndio maana niko namba anafunga funga. Maana yake iko nafanya hivi sababu tu iko nalalamika lalamika kwa maana unaacha Tshisekedi. Ndio maana ule anafunga ule jamaa mwingine ule Kasaye wapo na alimfunga. Lakini nikwambia ki coup d'etat ya utipe nani Tshiwewe ni preparation ya Tshisekedi ile. Bango na bango bayebana. Tufanye hivi tu peuple kwa distraction ya hivi na hivi. Anatanda kitu kuna nasogea ma election watu watona hivi vitamisi imalize bana nipatie ngine manda. Niambie bia kuchanger constitution bilishia wapi? Si vilitulia kimya sasa vita lingi. Si vilitulia kimya. Ndio mimi watu wakisema kweli, watu wanasema sio unasema akasema kama mnaongea kaongea kama mjue. Chefu, kama coup d'etat ilikuwa bien préparé na kama ilikuwa coup d'etat ya kweli haikuwa bien préparé, ungisikia Londo na Makale na Yala parce que Christian Tshiwewe ni general major. Bangi mfunga na batu na mabatayo yake batu yake ya nyuma. Ba mingi basoda ba mingi bangifungiwa ba mingi naba caporal naba murumba naba soda bana maana bangifungiwa ba mingi juu pour te préparer coup d'état il faut préparer watu yako yote. Na Tshisekedi akili yake na alikuwa anajua eske mimi nakuuliza chef, eske mwanapiga coup d'état tu eske mpaka kwa general major iko naogopa kusema kweli mpaka kwa general major. Traoré alipiga coup d'état Burkina Faso ni nani? Ni general major au ni lieutenant? Ndio maana batu ifo baongee benye banajua. Tukisema Tshisekedi apigane, Tshisekedi afe aokoe bakongole, batu basema sisi tuko nda polepole na manani. Tshisekedi apigane, kama Tshisekedi apigane asijiprepare kwingine manda. Juu kutakia bale batu benye iko nafunga funga vile Kinshasa juu ya kuogopa. Me benye napaswa funga na baacha ba Vital Kamerhe juu ya kuogopa, anajua juu ya nini. Bale batu bo peke watakasema utipe na shie asikie tufunga. Bala bana mfanya vibaya vya kumbaya. Sasa tena kesho watasema sasa wanapiga president coup d'etat. Tunatafuta ndio president wa kuokoa Nord Kivu na Sud Kivu na Maniema iko.
Atake.
Tunatafuta ndio president leader wa kuokoa Nord Kivu na Sud Kivu. Bakongole atujijua tupendake kweli.
Kweli.
Tuko napata ni Tshisekedi. Alituma basoda Uvira. Basoda si biko pale. 3 mois inatunda mu 4 mois. Basoda biko pale wasafa nini?
Mibakembe bakongole ase no nyi mnongea kongeaka tu amju wake Fatshi Béton. Okay, tuoneshe bibi andiko asema atuprouve bubeto yake, tuoneshe bubeto yake. Barwande biko na calcul yao bakamate ba Empire Hima, parce que Empire Hima inaanza Eritrea, Somalie na partie moja ya Sudan. Kisha tunakia Kenya, Uganda, Rwanda. Acha Burundi, Burundi iliachana nabo. Sasa biko napenda bataki. Nikwambia mpaka sai gouvernement ya Tanzania nayo itanguka. Aba jamaa préparation yabo. Nipatie deza wala ina nedmi. Utasikia hivi biko Kongo binaingia Tanzania. Pourquoi? Parce que la Tanzania biko kule wanapenda ba contrôler mpaka hivi gouvernement ya Tanzania. Sio walifunga Tundu Lissu. Pourquoi waliua Magufuli? Kuua Magufuli na naijua. Bale wa president wa Empire Hima banaijua kuua Magufuli. Basema huyu atakia tuzuia kwa iko. Ndio vile inaanza Mkongo. Ikaanza pole pole, bakena jideveloper pole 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 pole. Banafunga Tundu Lissu. Banapatia ule mwanamke pouvoir. Anajua hajue kitu hata mmoja yuko nda. Pouvoir ni kwambia iko na nchi iko na ongoziwa na nani? Na Kikwete, watu watakatala. Kikwete ndio mtu wa kwanza na uwa ba zake. Ukwe president na ancien president il faut ukufe Tanzania. Kesho mtasikia Empire imeanza developer Tanzania. Na hii vita tuko napitia kama Tanzania baangalie mzuri, baangalie gouvernement yabo. Hii vita iko napitikana mu Kongo. Vita tena baba bata resist sa shie. Ba Tanzania batakuwa na roho sa shie. Hata kuongea mkonge yabo mpaka vya Empire ima ina santire. Ba wazalendo wa biko Kongo. Tshisekedi anajua. Na ndio nakwambia mfano ke ule mwanamke mweko Tanzania anajua nchi yake sasa yujisha. Banamwambia no, il faut terminer huyu na huyu, huyu atakia tuzuia kufanya vyetu hivi na hivi, na yetu proclamer ke empire ime iko. Nasikia chef wangu. Ndio bakapase sasa nani mtu criminel mweko mu gouvernement ya Tanzania ndio Kikwete sasa. Kukufa ya Magufuli ilijulikana, inajua Tshisekedi iko na chance ya kushanje hivi. Tshisekedi iko na chance ya kuokoa Kongo parce que Boni waliprepare Tshisekedi. Boni waliambia Tshisekedi tufitinye takupatie tu juu Kabila angekuwa iko vile pati watu wa sasa Kabila na ndio mweko kumandai siku yote baba ndio mkondane. Okay, tulamuke tutie huyu parce que huyu ajue kitu, tutie huyu, tukitia huyu tutamlepile, tutamalipile kisi tunapenda. Sasa tukifanya sasa hivi hivi Tshisekedi gloire aje kake bagangia. Sasa Tshisekedi kuwagangia yeye haoneshe sasa vile kisi anapaswa kuwagangia parce que iko naogopa zile sinyatire ndio ziko zinamfanya anakuwa anaogopa, lakini pase manda mtu mwingine Kongo itapona. Juu hakuna signature kwa Barwande bataenda na mtu ule. Na ndio maana mpaka hivi na Trump hivi kuna prolonger vitu vya doa, kuna prolonger. Hakuna kwa signature ya ule jamaa bataiwa signature na president wa mpya. Huyu ni president, hii ni gouvernement ingine. Ndio una Tshisekedi kuna fonde macoup d'etat na fonde ase ningali bizira vya macoup d'etat vya manini vya bongo. Kama chiwa alipiga coup d'etat kama walimuua kisi waliua Christian Malanga. Ni makope yao ile wanajua. Ba fait peuple congolais iko aione. Kama Tshisekedi kama na chiwa tafuta funga bangi ungesikia hata plus ya ma 500 soldats 600 soldats comme prison. Na mabatayo yote ndio vile wanafunga watu ya kupiga coup d'etat. Mimi nani comme prison? Haiko kama 4 généraux ndio comme prison tu. Unasikia? Chef wangu, peuple congolais isiko natia domo kumenya ijue. Peuple congolais iko na kwa conscient ya watu wanaongeaka. Tshisekedi apigana, kama Tshisekedi apigana hakuna deuxième, hakuna troisième mandat yake. Thanks very much. Have a good one.
Wale watu watatoka mjini Goma, wakishatoka tutakuwa tumepata usalama kidogo, kwa sababu zile maharamu makafiri zikitoka pale ni salama. Ila nilisikia jana kuko ndugu tulikuwa na kunywa fasi mwevi kachupa, tuko wajene kama 15 hivi, tulitokea Goma tukasikia kuka jamaa kalitoka kule hapa sasa hivi kule Muvita nikajeshi kakaanza sema, kakaanza ongea juu ya jeshi M23, kakajifurahisha, tuko tunamsikiliza, tuko nasikia ambayo viko asema, tunamjibia, anawazia kama nasie tuko upande wao, et pourtant si hatuko upande wao, ni kwa sababu tu kwenye nchi ya Rwanda tunapasha tu komante, tunasema bo wanawazia tu na sie tuko upande wao. Kaanza ta wazalendo juu wanaita se wazalendo na kuta muzalendo hajue ita me iko na ita se muzalendo. Kaanza ta wazalendo akakomante akasema mingi, ambia Kasitupasha vile Bukavu wazalendo walipiga Bukavu pale kunani kwa aeroport Kavumu. Oh. Kama M23 iko na mpango ya kusema se basoda abo bataenda batatoka Mugoma waende bazoge mbele kidogo, ni kusema abo wanatega mtego watatoka waende renforcer Bukavu, sha renforcer Bukavu waone kama watadeloger.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi kwenye habari za moto. Chao chao.